Bwana bi mkubwa, kwema?
Kwema kabisa. Niambie.
Mzima wewe?
Mimi mzima kabisa, unavyoniona nimenenepa leo.
Leo na kunenepa umenenepa.
Ndio.
Ni unatarajia kuongeza kilo ngapi kwa siku hii ya leo tu Simba Day?
Yaani leo naona kama 500 hivi.
Unaongeza.
Naongeza. Baada ya 80 sasa naona kama 500. Kwa hiyo utajumlisha wewe zitapatikana kilo ngapi leo?
Naam, safari hii umeifunga kutoka wapi?
Kutoka Mtwara na Liendele wakali wa kusini.
Bwana huyu ni chinga watatu tunakutana naye leo hii, wote wakiwa wametokea kusini, wamefunga safari kutoka mbali kuja kuitazama Simba yao. Simba haina jambo dogo. Naomba uongee na wa nyumbani, uwape kile cha nyumbani, wakaribishe leo hii kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Unataka niongee cha nyumbani?
Ndio.
Jamani, leo tuve na Ngwanda sijaona. Nimekosea.
Ndio.
Tupo kwa utafuta hiyo.
Ehe.
Tuko kwa Mkapa Stadium.
Ndio.
Tuko live mnavyotuona hapa.
Ndio.
Wana Naliendele wakali wa kusini tuko hapa.
Ndio.
Tumefika hapa saa 12 tuko hapa. Sasa hizi tunakula supu, tukaangalie mambo uwanja wa Taifa.
Naam, na ni wachezaji gani ambao huwa unakuvutia na unatamani kuwaona leo, una shauku kubwa ya kwenda kuwaona kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza Sakho ambaye amechukua kiatu cha dhahabu.
Ndio. Ndio.
Watoto wa mjini wanasemaje? Niambie wewe kijana, mimi sio kijana.
Na watoto wa mjini wanaita wazee wa kunyunyiza.
Wazee wa kunyunyiza eh?
Ndio namna hiyo.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kumuona naye Sakho, natamani hata nimshike hata fulana, natumaini yani kama nina matatizo, ugonjwa, sijui vitu gani, vyote vitakwisha.
Jamani.
Nikishika jezi yake tu.
Ndio. Bwana Sakho huyo, Sakho anaaminika kwamba pengine hata wanasimba wakiishika ile jezi pengine watapona. Mimi naomba uongee na Sakho, anatazama hivi moja kwa moja tukiwa live kupitia Ayoma TV. Unamwambia nini Sakho? Ndio umeonana naye hivi sasa.
Yaani Sakho mwanangu, leo nataka tunyunyize.
Ai.
Upo? Nakutaka leo tunataka tunyunyize. Wajua kabisa kwamba huko ndani kuna Sakho.
Na ndio.
Mimi kama mama yako, yani nilitamani hata picha tu jamani. Unajua ukipiga na mchezaji mkubwa kama yule picha yani raha.
Ndio.
Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Lakini sasa sijui kama nitapata nafasi. Lakini ninamuomba kama ananiangalia, nataka leo nifanye hivi.
Ndio.
Supu inamwagika, nataka nifanye hivi. Leo Sakho.
Yes. Hao ndio wana Simba. Hao ndio mashabiki wa Lunyas, hawana jambo dogo. Sasa mimi naomba niwaombe wana Simba, amezungumza hapa bi mkubwa wetu kwamba leo hii anatamani kuonana na Sakho. Sakho ametutazama hapa, hakika ametusikia na ametuona uzuri kabisa. Imeisha haijaisha hiyo? Naam, hao ndio wana Simba. Naam, naomba bi mkubwa ana neno, ana neno bi mkubwa, ana neno. Na
Nataka nimwambie natoka wapi.
ndio.
Umenielewa? Nataka nimwambie Sakho huyo nimepanda gari nimetoka wapi?
Ndio.
Nimetoka Mtwara na Liendele, tawi la wakali wa kusini.
Oh! Yes, bwana wana Simba leo hii ni kama dhamira kwenda kutoa burudani safi kabisa. Hivi ndivyo ambavyo wana Simba wanaweza kuisherehekea sikukuu kwa uzuri kabisa. Hayo mengine yote ni matamasha. Hii ndiyo sikukuu ya wanasimba. Kunako dimba la Benjamin Mkapa, kama unavyoweza kuona, wanasimba ndio hawa ambao wamejitokeza, na leo wanasimba hawana jambo dogo. Wanasimba leo hii hawana mbambamba. Kiongozi kwema?
Kwema kwema za kwako.
Safi kabisa. Leo hii ni nyota gani ambao una shauku kubwa kwenda kuwaona kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Ai bana, mimi kwanza mtu mmoja wa kuitwa Okra.
Ndio.
Okra Agustino Okra kutoka Ghana.
Ndio.
Ndio mtu ambaye napenda sana kwenda kumwangalia.
Naam, hii safari umeifunga kutoka wapi kiongozi?
Hii nimetokea Gongo la Mboto sehemu moja inaitwa Majowe kwa Ngozoma.
Ndio.
Ndio ninapotokea asubuhi tu mapema nipo hapa.
Asubuhi mapema yuko hapa kuhakikisha kwamba anaenda kuishuhudia sikukuu yake safi kabisa kwa macho ya nyama. Leo hii tofauti Okra, Simba na nyota wengi pale. Yupi hasa ambaye anakuvutia kweli kweli ukimuona kwenye nyasi zile za Benjamin Mkapa?
Ai bwana, mwamba mwingine hapa ni mwamba wa Lusaka na Akpan.
Ndio. Ndio.
Natamani sana kuwaona kwa sababu hapa naona ile pira biliani sasa hivi litakuwa pira mchanganyo, yani litakuwa ni pira baga, litakuwa pira mayai, yani pira biliani, kwa hiyo itakuwa pira mchanganyo safari hii, itakuwa pasi nyingi, udambu udambu kama wote, sio unajua. Kwa hiyo tukiwa jukwani tena si kwa Simba hii hapa kwamba utakuwa unakula popcorn Na kinywaji chako baridi kabisa. So unajua tena
Kutazama mechi za Simba kwa siku za hivi karibuni ni kana kwamba unaangalia sinema, unaweka popcorn zako pembeni hapo ukiwa na juisi yako na maji baridi kuhakikisha kwamba unapata burudani safi kabisa ya soka. Wanasimba wanazidi kujitokeza kunako viunga vya Benjamin Mkapa, na leo hii hawana jambo dogo. Nataka twende tukazungumza na wanasimba ambao wamefunga safari kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini ya mbali, ambao leo hii wamehakikisha kwamba wanafika kunako dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia burudani safi kabisa ya soka na hawakosi kitu. Yes, wanasimba hawajawahi kutuangusha, wanasimba hawajawahi kutuacha, wanasimba hawajawahi kuwa na jambo dogo. Namna hiyo, uwanja wa Benjamin Mkapa tayari umeshanoga.